Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekutana na kufanya mazungumzo na balozi wa Cuba nchini Tanzania Lucas Domingo Polledo, ambapo amewakaribisha wafanyabiashara wa Cuba kuja kuwekeza katika ujenzi wa viwanda vya dawa. Tupate taarifa zaidi.
Amesema kwa sasa serikali ya Tanzania inaagiza dawa kutoka nje ya nchi, jambo ambalo linasababisha kutumia fedha nyingi. Hivyo uwepo wa kiwanda utasaidia katika kupunguza gharama. Pia wawekezaji watakuwa na uhakika wa soko la bidhaa zao. Waziri Mkuu aliyesema hayo jijini Havana wakati akizungumza na Balozi Polledo, ambapo amesisitiza kwamba serikali imedhamiria kuendeleza sekta ya viwanda kama mkakati wa kukuza uchumi. Waziri Mkuu Majaliwa yuko nchini Cuba katika ziara inayolenga kukuza ushirikiano baina ya Tanzania na Cuba.
Rais amehitaji sana wa Cuba kwa utaalamu wenu kwenye sekta ya afya na hasa kwenye tiba. Cuba ni nchi ambayo pia tunafaidika nayo kwenye sekta ya afya, tumesema na wao pia wamerudia. Umeona madaktari wengi wako nchini Tanzania, wengine wako Zanzibar, wengine wako Tanzania bara, na mmesema kwamba mko tayari kutuletea madaktari zaidi.
Kwa upande wake, Balozi Polledo amesema serikali ya Cuba itahakikisha uhusiano wake na serikali ya Tanzania unaendelea kuimarishwa, ambapo amepongeza jitihada zinazofanywa na serikali katika kuimarisha maendeleo na kukuza uchumi.
Fuerte, fuerte.
Swahili is a very strong language In Eastern Africa.
en África Oriental. Y le cuento una anécdota del presidente Magufuli con los embajadores.
I want to tell you an anecdote of President Magufuli with the ambassadors.